Mzee,
Oya, acha tu.
huyu naye nini?
Huyu bwana kuna changamoto, sawa?
Eh.
Si unaona rangi yake alivyokuwa mweusi? Sasa mke wake ni zaidi ya hii rangi, ni mweusi.
Sasa
Lakini wamepata katoto ka Kiarabu.
wameadapt ya mambo ya wazungu.
Kuadapt wapi? Yaani ndio imetokea hivyo. Yaani kaletoa mtoto wa Kiarabu.
Hapo kweli, hapo kuzimia ni halali. Mungu wangu.
Alafu mbaya zaidi unajua tulimpepelea akainuka.
Hao wanawake
Lakini kazima tena ali request. Kurequest sio amempiga chenga gani matapeli. Nika request. Alafu wakatuma ka message, ile hela tuma kwenye namba hii.
Naye akatuma.
Katuma.
wakulikwesti waga wanaomba hela kabla.
Hamna. Sasa yeye ndo kaambiwa hivyo atume hela kabla. Baadaye anakuja kuangalia kwenye ramani, bodaboda yuko South Korea.
Huyo mshenzi huko Tanzania hamna South Korea. Sasa South Korea gani mtu?
Ndo hivyo sasa, ina maana hapa tunapepelea muda sana haamki.
Kwa jina kwa ngata linakuja nani?
Hicho sasa. Mpaka anacheka. Nikasema sawa, mtu ni Mkorea. Anaitwa Isaya. Sasa Isaya sio kesi, labda wamechukua kwenye Biblia wametafsiri Kiswahili. Mwakalebela.
Bora nyie endeleeni kumpepea jamani, ataamka.
Sasa bwana wewe naye ni muuaji. Wewe waga una request na suka. Unajua kabisa wale ndio watu ambao ni salama, ni safi. Ila huyu umemruhusuje sasa afanye hivyo vitu?
Kaka, mtu akitaka kuibiwa anakaa pembeni.
Suka ndio kila kitu.
Sijui mimi nimestuka tu simu iko kwenye application hata halieleweki.
Tutamsaidia tu sasa.
Huyu tumsaidie kwa sababu ingebidi request na suka. Huyu sasa tumsaidie maana kaibiwa ndani ya familia. Huyo mtoto sio wa kwake.
Ndio.
Hata kama DNA ikicheza huwezi kupata.
Hata kama ni mimi nakataa.
Mara ya pili ndo kaibiwa na huyo sijui Kim Mwakalebela. Mkolea gani anaitwa Mwakalebela?
Basi chukueni mumwagie hata maji jamani.
Wewe acha tu. Lakini mimi nimekuwa napiga kelele kila siku, suka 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 suka, naonekana kama zezeta.
Ni zezeta kweli kwa sababu huo muda unapiga kelele ingebidi una requestia watu unawasaidia ku request au unatangaza vizuri. Sasa unapigaje kelele?
Sasa huyu anazunguka nyuma ana request anavyojua mwenyewe. Mimi kila siku napiga makelele kwamba bwana request na suka, unafikiwa kwa wakati, usalama wa usafiri, madereva wana akili, nidhamu na utanashati. Sijui change sio tatizo.
Kumbe shida ni ya huyu.
Kaka, mimi nisiongee sana. Kwanza mimi nishachoka.
Sasa ajipepee.